Yes bana, mambo vipi? Karibu tena, ni time nyingine tena kuendelea kubadilishana stori zote za kiburudani. Leo ni tarehe 17 ya mwezi wa kwanza, ni tarehe ambayo msimu wa tatu wa tamthilia ya Young Famous in African ambayo inarushwa Netflix imetoka rasmi. Ni moja kati ya tamthilia ambazo Watanzania wengi sana tumefuatilia kutokana na uwepo wa mastaa ambao tunawafahamu, lakini kubwa zaidi ni uwepo wa Diamond, moja kati ya mastaa ambao wanafanya poa Tanzania, lakini pia barani Afrika. Lakini pia uwepo wa Zari the Boss Lady ni moja kati ya watu pia ambao wamefanya Watanzania wengi sana wafuatilie tamthilia hii ya Young Famous and African. Of course imetoka leo msimu wa tatu, na moja kati ya video ambayo inasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni Diamond akiwa na Fantana. Fantana ambao wanafuatilia hii tamthilia ya Young Famous and African watakuwa wanampata vizuri kabisa Fantana. Sasa Fantana alikuwa anamuuliza Diamond kama yupo kwenye mahusiano. Diamond bwana amegoma, yani amekana kata kata kwamba hayupo kwenye mahusiano na mtu yoyote yule. So Diamond amegoma na kukana kwamba hayupo kwenye mahusiano. Sasa Fantana akamuuliza tena Diamond kwamba kuna mtu fulani na nasikia kama una date naye na jina lake kama linaanzia na herufi ya Z. Sasa Fantana baada ya kusema hivyo, Diamond akabidi afunguke moja kwa moja kwamba unamaanisha Zuchu. Then Fantana akasema ndio, yes ni huyo ambaye umemtaja hapa. So Diamond kitu ambacho kamjibu Fantana akasema kwamba huyo sio mtu wangu, yani sio mpenzi wangu bali ni msanii wangu, kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wapo chini ya record label ya Diamond. So amemkana Zuchu kwamba sio mpenzi wake kwenye tamthilia ya Young Famous and African msimu wa tatu ukiwa umetoka leo. Of course watu wengi sana wameshare hiyo video, na moja kati ya watu ambao wameshare hiyo video ni Juma Lokole kupitia akaunti yake ya Instagram ameshare video hiyo. Tunafahamu ambacho kinaendelea hapa Tanzania. So ukiconnect doti utaona kabisa kwamba Juma Lokole alikuwa ameposti moja kwa moja kama kijembe kwa Zuchu baada ya Diamond kusema kwamba hapa bwana kibongobongo hana mahusiano na mtu yoyote, na Zuchu pia sio mpenzi wake bali Zuchu kwake ni msanii wake. So Juma Lokole akaposti video hii na kuandika hapa caption kwamba msimu mpya huo hapo, sijui unaanza lini. So akaandika hapa Juma alafu emoji za kucheka kibao, and then akawa anahoji kwamba msimu unaanza lini. Of course msimu mpya umeanza rasmi leo tarehe 17. Sasa kwenye comment bwana, watu ambao wana connect dot na kuona kama Juma Lokole moja kwa moja alikuwa anatupa kidongo kwa Zuchu kutokana na hiki ambacho kinaendelea hapa Tanzania. Tunafahamu kwamba juzi hapa Zuchu kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye IG story alishare kile ambacho kime happen kwenye media ya Wasafi, Wasafi FM, baada ya kudai ya kwamba Wasafi kupitia kipindi cha Mashamsham ambacho hosti ni Juma Lokole pamoja na washikaji wengine walimualika pale Ricardo Momo. Ricardo Momo tunamfahamu ni mtangazaji pia pale Wasafi Media, lakini pia ni kaka wa Diamondplatnumz. Lakini kwenye mahojiano yao kitu ambacho kilitokea ni kwamba karibia interview nzima ni kama mwamba alikwenda kuzungumzia mahusiano ya Zuchu na Diamond, kitu ambacho Zuchu hakupenda kabisa. So akamaindi na kusema kwamba inakuwaje mnamuita mtu kwenye interview badala mumuoji vitu vyake personal and then still mnaanza kumuoji kuhusu maisha ya mtu mwingine. So Zuchu akaandika pale na kudai kwamba atawapeleka mahakamani, lakini pia akazungumza vitu vingine kibao kwamba kama ikiwezekana mumtafutie mwanamke mwingine Diamond, sio lazima Diamond amuoe Zuchu na vitu vingine kama hivyo. Lakini haikuishia hapo, Zuchu akaaddress barua ya wazi kwa Simba kuelezea namna ambavyo watangazaji wa media yake wanamuharas kinoma, na akasema kabisa kwamba hakuna media nyingine yoyote ambayo ina muharas kama ambavyo Wasafi Media wamekuwa wakimuharas. And then hajaishia hapo, kupitia akaunti yake ya Instagram Zuchu alichokifanya bana, unajua wasanii wanaandika pale kwamba kama yupo chini ya lebo fulani, pale kwenye biography yake wanaandika kwamba nipo signed under record label fulani. So Zuchu alikuwa ameandika pale signed under WCB Wasafi record label, lakini akafuta. Lakini sio hivyo tu, kitu kingine ambacho akakifanya akaamua kumunfollow Diamond, lakini pia akaamua kuunfollow page ya WCB Wasafi pamoja na Wasafi Media pamoja na Wasafi FM, kwamba hataki kuona chochote kile ambacho anakiaddress Na kikubwa kama nilivyokuambia hapa, Juma Lokole alishare video hii, ukiconnect dot ni wazi kwamba alikuwa anatupa kijembe kwa Zuchu. Sasa Juma Lokole alitangaza kwamba leo ndio mwisho wake kufanya kazi Wasafi FM kupitia kipindi cha Mashamsham. So kwenye comment hapa, wa kwanza ni mzee wa comment huko Instagram, Cox dawa yao. Yeye anasema kwamba Juma unaacha kazi saa ngapi ndugu yangu? So anataka kufahamu kwamba Juma anaacha kazi saa ngapi. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba kumbe ndio maana kang'ang'ana akawa na mihemko, kumbe bwana kamkana mara tatu. Kamkana msimu wa kwanza, kamkana msimu wa pili, kamkana msimu wa tatu, and then still bado anamkana kwamba hayupo kwenye mahusiano naye. Huyu mwingine anasema kwamba nimevaa viatu vya Zuchu, mguu umetoa sugu. Yeah, kwamba viatu vya vinambana kinoma, yani kavaa lakini mguu wake umetoka sugu. Lakini pia mwingine anasema kwamba Mpemba kajichanganya kwa Mtandale, yani atajuta kwa nini asingeolewa kwao Pemba, atapigwa matukio hadi akili mkae sawa. So washikaji kibao wananzengo hapa pia wameweza kuachia maoni yao. Nimalizia na huyu ni Karima Story, anamwambia kwamba Juma hukomagi wewe, kwamba Juma bana yeye kukoma kwake ajuaje, au sio? So story imekaa kama hivyo bana. Msimu wa tatu wa Young Famous and African umetoka, na kwenye video clip ambayo inasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kwamba Diamond amekana kwamba hayupo kwenye mahusiano na Zuchu, bali Zuchu ni msanii wake. So share na sisi maoni yako, and of course kwa mengi zaidi na story nyingi za kiburudani, kila kitu tutakuhabarisha hapa. Kubwa zaidi, kaa karibu nasi ili uweze kuhabarika zaidi kwa mastori yote makali ambayo yana trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Mimi na sign out.